Ni aje wazito, Alberto hapa Maisha States. Hii ni video ingine Man Cave 2.0 Studio B. Hope mmekuwa poa mazee. Weekend imefika mazee. Nangoja weekend vibaya sana siku hizi. Na dabo sana. Hiyo microphone iko mbali, sijui kama naitumia ama niweke hivi. Sasa labda nasikiza hebu, inasikia poa hapo hivyo. So mazee, leo nimeona acha nirudi kwa zile ni review zile ma Q&A. Zile ndio za last time. Kuna kaa page tatu hivi za screenshots. Kuna zingine pia but nimeaddress zingine kama in between hizo video zote. So kile nadu naenda straight away to leo tutakuwa tuna story ya Bible juu hizi ma questions za Bible. So ndaenda kwa question ya first nimeanza nayo. Ina need ma notes kiasi lakini sitaenda straight kwa ma notes ile ndakumaliza na hizi ma Q&A. Unaona tumalize hii story mara moja. So kulikuwa na msee fulani akaitwa, ilikuwa Paul Karuri 1868. Question, alikuwa na question kama two part question. Ya kwanza imeandikwa hivi, alisema kindly explain all your bills and expenses for normal household. Hiyo nisha explain, ni try my best. Alafu ya pili aliuliza and also your opinion if one can get to Hollywood. Hollywood I think inamaanisha kama unaweza ingia Hollywood ku act na vitu kaa hizo. Okay, mimi naongea juu my opinion. So ni forgive kama sitakuwa accurate. Lakini California ndio na California na New York ndio wana record sana, na Atlanta siku hizi. Kuna ni Tyler Perry pia kuna studio Atlanta. Lakini the main places hizi my recording ni Hollywood, iko California, LA, South California, Los Angeles, si Sacramento na si San Diego, katikati pale. Alafu New York pia kuna makampuni mob za cinema. So kile wase wengi America, madem wote wa country au enda New York wanakuwa ma waitress, wana try kuwa ma intern ndio waget hiyo gig ya kuingia Hollywood. So kile I think you lazima ujuane na mtu, naweza sema hivyo. But I'm not ruling you off. Mi si nasema tu ile it's not that easy. All these good things to get them lazima work hard. It's not that easy. So nasema kama Hollywood ni rahisi kuingia, I think. Lakini si rahisi vile. Lazima uanzie hata labda unaenda unafagia floor ama una direct parking, something that gets you there. Wasa waga homeless, wanaishi kwa gari yao, wanaenda wanahama huko kujaribu opportunity. Na bado kuna wengine watoboangi kabisa. Ni the best is asema huyu Paul Karuri, fanya hivi, anza ku create ma skits zako. Yaani kama awesome build portfolio. Anza ku create skits zako kwa YouTube. Alafu na share na wasee kwa mtandao. Itakuwa poa hiyo juu ukienda Hollywood, mtu akuuliza tu, can I see your work? Unamshow, una pull YouTube haraka haraka, una show this is what I do. Itakusaidia kwenda kumove faster ukido kitu kaa hiyo, I think so. Mi si juu kila kitu but I think so itakusaidia kumove faster ukido hivyo. Sasa hiyo ni Paul Karuri. Alafu question nyingine ilikuwa gani? Ndio imeenda mbio. Ilikuwa Samo Mrai. Samo Mrai. Kitu kaa hiyo. Nimesema hivi, Albo, ulituambia Lucifer alifall before the creation of man by God, then afterwards Bible inabonga juu ya son of God who slept with women, who were they and are they part of Lucifer's group of angels? So kwa swali mbili, ya kwanza ni ile who are they and are they part of Lucifer's angels? Two questions, two part questions. So who are they? I think labda nitafute hiyo context ndio it makes sense. Lucifer, sijui kama verse gani hiyo. Ninataka kama notes nikiangalia hizi vitu. Okay, nime bring Bible leo, sijui ni Bible gani hapa. Hii ni msali sahau mahali nikaipata ya free. Hii ni New King James Version. Okay, sawa. Itakuwa hii verse hiyo inaitwa Isaiah 14. Isaiah 14 chapter 12 verse to 21. Okay. Siwezi answer just my opinion. Musema ile reading context ndio juu inasema nini. Isaiah 14 12 to okay, acha kunywa maji kwanza kidogo. Throat. Imeingiana. So inaanza hivi. Inaitwa hii ni Isaiah 14, Isaiah chapter 14 ama chapter 14 verse 12 to 21, kitu kaa hiyo.
Hapa title imeandikwa The Fall of Lucifer. Acha niwasomee haraka haraka. Inasema hivi: How you are fallen from heaven, O Lucifer, the son of the morning. Msikia hiyo jina? The Bible is its own interpreter. So hii kuna hii context ni naweza explain hii context yote, but wacha tu nisome hiyo verse kwanza, itakuwa story mob. So inaanza hivi, Isaiah chapter 14 verse 12. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Excuse me. How you are cut down to the ground, you who weaken the nations. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mountain of the congregation, on the farthest side of the north. I will ascend above the heights of the cloud. I will be like the Most High. Yet you shall be brought down to Sheol. Sheol ni kama hell. Yani Sheol ni pronunciation ya hell. To the lowest depth of the pit. Those who see you will gaze at you and consider you, saying, Is this the man who made the earth tremble, who shook kingdoms, who made the world a wilderness and destroyed its cities, who did not open the house of his prisoners? All the kings of the nations, all of them sleep in glory, everywhere in his own house. But you are cast out of your grave like an abominable branch, like a garment of those who were slain, thrashed through with a sword, who go down to the stones of the pit like a corpse trodden underfoot. And you will not be joined with them in burial, because you have destroyed the land and slain the people, and the blood of the evildoers shall never be named. Prepare slaughter for his children because of the iniquity of their fathers, lest they rise up and possess the land and fill the face of the world with cities. So, context. Inasema nini hapa? Context ni gani? Naweza soma the whole chapter, lakini kuna swali moja, nataka kumaliza maswali leo. Imeanza hivi. Isaiah chapter 14 verse 12. Inasema hivi, How you are fallen from heaven. Oh, you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Sikia ndio jina yake, son of the morning. How you are cut down to the ground. Nasikia hiyo? Sasa hivyo. Hii ni Lucifer, imesema jina Lucifer. Lucifer ni jina poa by the way, si jina mbaya. Jina yake si Satan. Satan ni definition inamaanisha the Satan ni the one who's against me, kitu kama hiyo. The against, kama enemy. Satan si jina yake, jina yake ni Lucifer. Na Lucifer ni kama the morning star, yani the bright star, ile morning sunshine, kitu kama hiyo. So hiyo ndio swali, hii ni moja hii. Alafu kuna Genesis chapter 6. Na isiwezi explain saa hii juu nataka kumaliza hizo ma questions, imenisumbua kichwa ni mob. Genesis chapter 6 nasema hivi in context. Mimi naisoma tu ndio uelewe juu hata swali lingine maybe. Nasema hivi. Now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth and the daughters were born to them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves of all whom they chose. And the Lord said, My spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh. Yet in his days shall be 120 years. There were giants on earth in those days, and also afterwards, when the sons of God came to the daughters of men, they bore children with them. Those were the mighty men who were of old, the men of renown. So hii kwa context hii inaongea juu ya nasemaje sasa? Na define baadaye. Juu hizi ni vitu deep za Bible, siwezi sema tu na word moja. Inaongea the sons of God. The sons of God took daughters, the sons of men. So the sons of God inamaanisha kina Cain. Cain na according to the context, naweza elewa hivyo. Naweza go deeper kutakuuliza swali samurai, but the sons of God inamaanisha ni kama ile, sijui nisemeaje, ile kama kuna useme watoto wa Moi, kitu kaa hiyo. Of course watoto wa Moi wanamaanisha the kids who grew up when Moi was president, kitu kaa hiyo. Unaona sasa? Inamaanisha kitu kaa hiyo.
Mazee, throat yangu inanisumbua. So hiyo ndio naweza do hivyo kwa hiyo swali. Siwezi fanyia justice sana, labda ndaitafuta siku moja niweke video kivyake ni explain kila kitu. Juu hii ni very deep topic. Ita take nini, but at least nimecover ama vipi? Nimeshow verses. Angalia Genesis chapter 6 na Isaiah 14. Aya, nimeanza hiyo. Aya, kuna ingine hapa ya Sha Gamer and Android 6852. Nasema hiyo story ya Adam and Eve, expound more. Which is the fruit they ate? Question mark. Is it the apple we know? Question mark. If it's not, where is the apple? Question mark. Does that apple exist? Question mark. So, inafaa nimlipishe ama vipi? Nimlipishe hizi question mark mingi ka hizo ndizo hizo. Okay, $100, $200. Ah, tuendelee. Number 2, why did they realize they were naked after eating the fruit? Hiyo ni $500, hiyo ni $100. Who was the serpent? Hiyo ni $600. The Bible says he was the most clever. Hiyo ni $700. If they eat the apple fruit, why did God not curse the mouth that ate the fruit? Instead, he cursed the woman to give birth in pain. Hiyo ni $1,000 for this consultation. Sasa swali ni mingi. Hili swali ni mingi sana. Okay, hii ni Genesis chapter 3, I think. Acha tusome hii part ingine ya pili. Nasema hivi. I shared this video with a friend and this is what they had to say. I agree that when God created Adam and Eve, he created them with all the sexual organs in place, meaning that they were to have teeth for some points. But sasa hiyo time haikuwa imefika, so they did not do it before God appointed time. Example, picture this. You are the president of you president, you are supposed to launch a certain project in a certain day, but before your schedule, nishasoma hii mahali, launches, someone else comes and launches it without your knowledge and consultancy. You will feel bad, right? And probably all those who were involved will get punished. So this is the same way it happens in the Garden of Eden. Hii nishaisoma mahali before, nakumbuka nilisoma ile ya kwanza. Nani hiyo? Inaitwa Sha Gamer and Android Dios, kitu kaa hiyo. 6852. Hiyo jina yako ni refu jo. So, ni hivi mazee. Yaani, hii ni speculations. Hii ni pure fantasy Hollywood speculations. Hii story yote ni kama ume make up everything. There's no apple. There's no apple. Unajua the best way ni vile sema hii Man Cave si Bible Study Central. I'm not a religious person, by the way. I'm not a religious person. Sijui wase labda mnanichukuanga vibaya. I am not a religious person. There's a spiritual, I'm a hiyo, but si religious. Sababu, okay, religious, definition ya religion ni hivi. All religion, they preach the same thing. Religion. Au sema hivi, religion sema, if you want to see God, you have to be part of our religion. Like being part of a religion, that's the only way to see God. Hata Bible haijasema hivyo. Religion ni organization. It's an organized religion. Kitu kaa hiyo. Hiyo si eti ni legit. So I'm not a religious person. Nasema I'm a spiritual person. Kwa sababu muomba, I believe in what the Bible says and I do it. Hizo ndio difference sasa. Ukitaka kuwa successful kwa Bible, read. Oh, hata sijui nianzie wapi kwanza. Ndadu kuna kitu na work on saa hii. Ndafanya hivi. Nda summarize Bible yote, kila verse. I'm working on it. Ndaanza kuanzia Genesis mpaka Revelation. Nikupatie, kuna book nilibuyangi, hata sijaiangalia for a while, but na notes. Ndaimaliza hiyo. Hiyo ni project yangu personal. Ndafanya hivi. Nda cut down Bible yote in summary. Maybe the next video. Yote ni katikati ile niseme what does Genesis mean? What does Exodus mean? Hizo ma Pentateuch, hizo ma exactly what it tells you. Niwapatie leakage. Juu wale wasema hawezi soma, juu sema oh mimi siwezi soma nini nini. Ndakupatia summary. So enda watch video yangu, alafu hiyo video video next. Alafu niwapatie summary ya Bible. Ndio ule msee ajui, kwa sababu before you know something, lazima ukuwe familiar with it. Kuna wase wao dismiss Bible and they've never read it. Hiyo ni unfair. Hiyo si, it's not a good judgment. Ni kitu it makes sense kabisa. Unaona?
Leo niko Q&A, hata sijui niseme nini, niko Q&A. But you can be making assumptions over something. What happens ni ile ulipreachiwa mahali ama uliambiwa na mtu kwa mtoi ukabelieve hiyo story maisha yako yote. Learn to unlearn, then go learn again. Unaona? Hiyo ndio the most important thing. Learn to unlearn the things you were taught before. Alafu start learning afresh. As an adult na critical thinking mind, you will be surprised. Sababu kusema hizi story, kusema what was the apple? Kama sema chukue na Bible leo. Hiyo hata sijui ni ya nani by the way. Nilipata tu hapa hivi nikichukua. Haina jina. Ni msee sijui nachapwa na lightning juu ilikuwa tu mahali. Haina jina by the way. Sijui hata sijui ni ya nani, ni brand new. Mimi nilisema tu whatever naichukua. Unaona? Hata sijui musoma kwa online but ni poa kuwa na hard copy na msikie. Msikie ma pages, msikie ma pages kilia. Hizo ma pages. Ni book, hii ni book, hii ni book kabisa sana. Nasoma book, sisomi ma app na vitu kama hizo. Okay, Genesis chapter 3 ndio the fall of man. Sasa ikisema Genesis chapter 2. Tuende kwa hiyo swali muuliza. Wacha niweke side by side. Okay, oops. Hii page haiwezi shikilia phone. Phone ni mzito sana. Hata nimewasha taa by mistake. Okay, sawa. Imeanza hivi. Hii story ya Adam and Eve, expound more. Which is the fruit they ate? Okay. Which is the fruit they ate? Tunaona hiyo matunda hapa. Matunda walikula matunda gani hawa? Haya. Hivi. Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, has God indeed said, excuse you, has God indeed said that he, has God indeed said, sikia hiyo ana exaggerate, you shall not eat of every tree of the garden? Anasema fruit, amesema tree. Sikia story. Hii ni context. Alafu, and the woman said to the serpent, we may eat of the fruit of the tree of the garden, but the fruit of the tree in which is in the middle of the garden, God said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. We emphasize. Then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows that in the days you eat of it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil. So when the woman saw that the tree was good for food, I just have a fruit, tree, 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 emphasis, tree, tree, tree. Wacha nihesabu tree, how many trees? Imeanza na chapter, tuanzie hapa. It says, woman, serpent, serpent, fruit of the tree of the garden. Aya, ikaenda garden tena, ikaenda hapa tree number 1, tree. Woman shall no, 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 eat, no, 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 no. Ni tree, ni tree, tree, tree. Si fruit. Okay. Sijahesabu hiyo, nitahesabu. So when the woman saw that the tree was good for food, there were it, and it was pleasant to the eyes, ooh, admiring, and the tree desirable to make one wise. Oh my goodness. Tree. This is a fruit. She took its fruit. Nani jina lake huyu? Msikie vile nimesema? Ni tree, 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 then took its fruit. She took its fruit and ate it. She also gave it to her husband with her, and he ate it. Then their eyes were both, then the eyes of both of them were open, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made them coverings. And they heard the sound of the Lord walking in the garden in the cool of the day. And Adam and Eve and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Then the Lord said to Adam and said to him, where are you? Of course akanajua mahali yuko. Ni ile tu ile rhetorical question. Oh, so he said, I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself. And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you shall not eat? Then the man said, the woman whom you gave to be with me, she gave me the tree, and I...
Jina lake ni nani? Shagema Android and unasikia hiyo story? Hakuna fruit. Hakuna okay, maybe ni hii version ya Bible, sijui inaitwaje hii. Inaitwa NKJV. Hakuna fruit. Ni very funny the Bible, by the way. Acha niweke Bible chini. Wale wase wale ma atheists, by the way. Kwa tu ma audience, sikizeni tu just for the sake of argument, whatever. Ni argument tu. Kama ni atheist uko offended wewe soma Bible, nakufanyia favor. Hakuna mahali imesema fruit. Unajua wewe semangaje? Repetition deepens the impression. Kama inaandika rap, rap gani naweza sema sahi? Mtu on the top of my head. Rap gani poa? Yo wasee tumetoka Githurai. Githurai ni Mr. Lenny. Si best yangu, but najua Mr. Lenny's wife for a long time. Maybe long term friends. Wasee tumetoka Githurai. Tumekaa hiyo ndio chorus. So kwa song nzima, the word that repeats itself over and over again ni nini? Wasee tumetoka Githurai. So what's the message of the song? Ni wasee wa Githurai. Unaelewa msee? So the thing that keeps being repeated, hiyo ndio topic, hiyo ndio the main theme. Yo wasee tumetoka Githurai. Ndio hiyo, Githurai ndio theme. So hapa kuna mahali imesema fruit, inasema tree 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 fruit tree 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 ni tree. Okay, another thing about Genesis. Hii ama nigusie kidogo, ndadu hii video baadaye. The Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, hizo five books. Hizo ni writings, ni kama zitwaje? Si writings detailed, they are trying to tell the story. Si historical record. Ni kama ukiambia mtoi mdogo story. Nitongaje narrative. They're giving a narrative. Ni kama una introduce. Nishasema hii story before ile ya drone. Nikienda kufly kama sasa nawapeleka Mississippi leo. I'm taking you guys to Mississippi. The first thing I will do kama ni downtown Minneapolis, nda fly drone. Ndio hii Mississippi hapa, ndio hii Minneapolis hapa. Nda fly drone niende away from Minneapolis. Tulikuwa na Ibra ile time. Alafu ni record ile view mzima ya city from a distance. Ni washow this is the perspective ya the whole city. Overview. Sitakuwa details, alafu na bring drone karibu ni washow niko hapa sasa, hapa ndio niko hapa from a distance, alafu ndio hii niko hapa kwa ndio hii Mississippi River, ndio hii Minneapolis ile no, ile north, ni north shore ya Mississippi na south shore ya hii side nyingine. North Minneapolis, South Minneapolis, river imepita katikati hivi. Alafu ni bring karibu. Alafu na show nikilanda ni drone na show ni kwa hii park inaitwa sijui ni Hennepin Park hapa hivi. So the details. So Genesis, the beginning of the Bible, si historical record. Si historical kabisa kabisa, si historical. Ni ile it's trying to get the story. The Genesis, if I could say in a few words, in a summarize through, it's just going through. Si historical record. You can't use Genesis as historical record. Ni kama nikiongea mambo ya man cave naongea Maisha States, si maisha, okay, get hii point yangu. I'm just a drop of the bucket. Nikisema Maisha States ni understatement. Kwa nini? Ni kama nasema life in states. Jina Maisha States, life in states, it's a snippet, a drop in a bucket full of water. Kwa nini? United States, okay, tuanze na Minnesota. Minnesota is 70% white people. So tukiongea Maisha States, namaanisha the life of a Kenyan, a drop of the bucket in Minnesota's perspective. My life in perspective in America. Hiyo ndio Maisha States. It's not everything. Ni ile tu a section of a section of a subsection of a subsection. So Genesis, it's trying to tell you the story of the children of God. Where are we? Where did we come from? Brrr, summary. Naona. Also, kuna ningedo hiyo study. Nataka kumbuka top of my head. Ni kama kuna some books za Bible, Genesis, Revelation, hizo first Pentateuch, zina design ya kama ni kama storytelling. Hii tongaje narrative. Ni kama vitendawili in a way. Hiyo ndio jina vitendawili. Kitu kama hiyo. Nimesahau Kiswahili ile vitendawili. Genesis ni kitendawili. Si historical record. It's getting to a point. Kulikuwa na nyang'au. Nyang'au alishika mtoto. Simba. Ile tu ni folklore, ni folklore. It sounds like a folklore. Yeah. That's what it is. Kwa nini?
The people who wrote Genesis, I believe ni Moses wrote the Pentateuch. Moses ndio the story used to exist as a passed down. Itongaje story ile unaambiwa na grandpa, grandpa anaambia father, budako, budako anakwambia wewe, unaambia watu wako hivyo hivyo. Ito folklore. So it's a story being told. So for the first time, the person who documented the story, wrote it down, ilikuwa Moses. He wrote the Pentateuch. Based like Moses alikuwa educated in Egypt. He was educated. Hakuwa slave. Unajua, angalia example ya slave. Slaves in America didn't have a right to education. All they did ni wake up in the morning, go to work for free, and they get a little bit of food. Naanza ku digress. Wacha digress sana. Wacha stick to the point. So slaves don't have rights. They're just slaves. They work for a living. Not, they don't even, they work for free for a living. They just get food. Ananunua mara moja, they work forever. But Moses knew how to write. So and he okay, maybe he grew up knowing that he was an Israelite, but alikuwa Egyptian life yake yote. Ni kama mzungu mwitu. Ule mzungu ako Kenya anajua Kiswahili, but anajua yeye ni mzungu. So unajua wazungu wako Kenya, wanadu everything kama Kenya, but ni mzungu bado. Kitu kaa hiyo. Si madharau, utanisikia labda waseme I'm trying to get ni analogy. So Moses knew, I'm not an Egyptian. I am a Israelite. So vile alihepa akasema, let me do this because I'm learned, I'm educated, I know how to write in Egyptian hieroglyphics. I'm going to write this book down for the first time. I will write a book. So akaandika, it's inspired by God. Akaandika book into Genesis, Revelation. He didn't have all the details. Aliandika the best that he could from the story told from the great grandfathers. Akaiandika down. So ndio the Pentateuch. So the first part of the Bible, it sounds like a folklore. That's why all my atheists, our debate, how is a real story? You can't make it in story mtu anakwambia based on past whatever. Kama kuna mwana grandfather yako, oh, kulikuwa sijui na Lwanda Magere, akanini, hizo ni mafolklore. It sounds like a folklore because ni story ilikuwa passed down. Ukiangalia Bible at some point, ni Bible gani? Niangalia matopic haraka haraka. Ngoja nione. Ngoja niwaambie hii story. Another kuongea hiyo video na sijamaliza bado. Acha niende kwa table of contents. Table of contents. Ah, iko wapi bana? Ni studies, by the way, story ni studies. Si ati mimi nikwambia I'm not so religious myself. Mimi ni atheist, agnostic, spiritual. Okay. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. You the first five books ni folklore, kama folklore, ni story. Lakini some of them are very detailed. Kama Leviticus iko very detailed, ni priesthood. Alafu Numbers ni people are wandering in the desert for 40 years. Hiyo ni story yao. Deuteronomy ni the new contract. The new si contract, itaje contract. The new covenant. The explain covenant ni very serious, by the way, na mambo ya Mungu. Aya, Joshua, who Joshua? Joshua is ni ule alilid nini after washaingia the new promised land. Judges inaongea juu ya Judges, inaongea juu ya nani? Anyway, alafu kuna Samuel. First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings. First Samuel inaongea juu ya nani? Ni kingdom of I'll break it down na hizo vitu. Hizi ni kama historical record. Ukiangalia kufika mahali kama First and Second Chronicles, First and Second Kings, they're so detailed and they're so historical. Why? Because Israel had a king and the king had scribes and they have libraries. So ukifika mahali after tuseme, I think from Judges ama from Ruth, is it Joshua? One of ndaangalia. Kuna hizo ma folklore zinaanzia mpaka I think the first six or seven books of the Bible ni mpaka folklore hivi. But the moment Israel iko na kingdom, iko na the Saul as the king, now they have resources, they're controlling their own libraries. Story inakuwa detailed, very detailed. This was the king of Egypt. This was this. That's why my historians awangalia Bible records, wanaangalia history, alafu zinaingiana pamoja hivi. So anybody who claims that the Bible is not true, niseme nini? You're stupid. No offense, no offense. Do your studies. History that collaborates na kwa sababu a king who's mentioned on Israel when this Jehoiakim was king and he messed around with Pharaoh's daughter who was called this, it's there in history, outside biblical sources. So the Bible become historical, I think in the First Chronicles, Second Chronicles, First Kings, Second Kings, you need detailed story.
Sababu the person who was telling the story was alive and well, and they were documenting, and there was a king, there was a library, there were scribes, walikuwa na setup yote kabisa. Ukiongea story ya Kenya 1901 told by a Kenyan, itabidi uende ufanye research, a word of mouth, alafu usikie vile unasema, alafu ndio determine was this thing the real thing or not the real thing. That's what I'm saying. Ukiongea story ile before uzaliwe, you don't have the details. So the grandpa akwambie, but ukiongea story yako akasema Maisha States, nilianzia wapi maisha yangu Eastleigh. Nikizaliwa, the first 10 years I didn't even know who I was. 1988 nakumbuka kulikuwa na sijui ni ilikuwa 1988, ilikuwa All African Games, wakabuild Kasarani for that. I remember that. Sikuenda, but I remember Kasarani ilikuwa a big deal. Ilikuwa Nyayo Stadium, Kasarani. So my history, I remember from the time I was old enough to remember my history. How I was born in hospital, I don't know. I rely on information from my mom or my cousins or my auntie was around. So whatever they'll tell me is what I'll codify, write it down. Hiyo ni Bible iko hivyo sasa. When they started writing the Bible, ilikuwa hizi, these events have already happened. So I'm just documenting what I know. But from this point kwenda hivi, it was more detailed and historical. So that's the Bible. Hakuna First and New Testament, Old Testament. Hiyo ni story ingine tena. I'll come to this. Leo ni story ya Bible. Saa ngapi, by the way? Hata sijui nimeenda how long. Nimeenda kuramble sana. Question. Turudi kwa hiyo swali, by the way. Hii ni so kama it's not a, amesema nini? Which is this fruit they ate? There's no fruit. It's a fruit too. Is it the apple we know? It's not the apple. Yeah, apple into suggestion. Is it not? Which is the apple? Sasa nakuuliza maswali mob. Rabbit hole. Does that exist? Genesis si mambo ya kumangana. That's so trivial, by the way. How do you think of why would somebody write a whole book about what kumangana? Oh, the reason why you're suffering, sin is suffering, is because of kumangana. Hapana. Leo ni Q&A. I'm really tempted kuongea story ingine, but ni poa tu nimaliza na Q&A. So hata nishamaliza hii story. Hakuna swali kwa dunia hapa hivi. Why did they realize they were naked after they ate the apple? Ukiangalia kwa translation ya book ya Hebrew, sija bring concordance leo, they bring. Naked inamaanisha they knew, they had an awareness of evil. Like ile ni analogy itoaje? Kuna hiyo tumia hii verse kuna kwa nimetumika mahali. Ile the king is naked inamaanisha yani umekuwa exposed. The nakedness, hii ni translation ya English, by the way. Ndaangalia kwa Hebrew nikwambie. Hii nda specify. Acha kwanza ni note down hiyo. Nikwambie hiyo mambo ya naked hiyo. Ni note down hapa hivi. Niweke star. So ndakwambia hii definition baadaye. Maybe nigusia ama nda make shorts hivi niseme hivyo. Naked inamaanisha they were exposed. Yani Hebrew hiyo tumia explicit language ku explain some things. Hebrew si kama English. English ni translation. Lazima wakuwe respectful sababu ni king ali authorize wa andika hii book. So lazima wangekuwa watumia words zingine zile kwa careful ndio wasi offend watu, whatever. So naked inamaanisha they were exposed to the evilness. Sababu after that day, everything after that imekuwa evil. Unaona? Nini ingine? Naweza ongea kitu kingine but sijui. So hiyo ni ile they existed. Why they realized they were naked? Ni ilikuwa exposed after eating the apple. See apple, there's no apple. Who was the serpent? Serpent ni hivi. The way the story is told, Satan alitumia serpent ilikuwa snake because the snake was beautiful. It looks beautiful in the tree. So alitumia a conduit, alitumia a vehicle kuongea na Eve. Kwa sababu alijua nikishow up as Lucifer, Eve will know who I am. But I have to show off as a beautiful animal. Okay, as much as snake inakuanga inauma watu macho, ukiona snake vizuri kabisa ile ngozi yake, some of them are very beautiful. Iko na pattern fulani hivi. So whatever that snake was, asijui jina, haija specify. Kumbuka hii story ni ile mtu anaandika vile aliambiwa, hakuna specification. Hakuwa na makamera, Sony A74 na FX3, piga piga picha, ama Canon R3 na sijui ni 4K photos na full frame sensor, hakuwa na hizo. Ama ni Red Komodo 40K camera, hakuwa na hizo vitu zote. Ila anaambiwa story anaandika tu chini whatever he was told by pass down. But it makes sense, ni point. So there's no snake. Snake ni conduit alitumia, a beautiful thing to get the woman's attention. Sawa, ndio hiyo sasa. Alafu if he ate the apple, the fruit, why did God not cast them out? Why would God do that? Why would ni explain hii story ama nifanye nini? Okay.
Na explain hii story. Wacha nianze story nyingine. Hii ilikuwa tu story. Hii ni future man cave, but ndaongea. God created the earth for his own pleasure. Understand that. God created the earth for his own pleasure. Kazi yake si kucurse watu. Labda mwana movie mingi za Nigeria. Mwambie best yangu yule Nigeria. Ule mdosi wangu ule anaandika job. Mwambie oh, I'm gonna pray for you. Oga, I'm gonna pray for you and God will curse you and your family for what you did to me. Namuuliza, which God? The God of the Bible, the great God I am. Ndawaambia story. I know why Nigerians think like that. Ndawaambia story. Na come. I promise ni hold accountable. I will tell you about hiyo church kwa Nigeria, hiyo ili branch from Presbyterian. Why they think the way they think. Ndawaambia hiyo story. Kuna type mbili za churches. Kuna wale machurch outreach ile, kuna ile Nicene Creed na non-Nicene Creed. Kuna church mbili. Kuna wale wana believe in the Trinity na wale wana believe in the Trinity. Nicene Creed ni kama tu ni jina tu, ile walikaa chini kwa ile the Council of Nicaea wakadecide what the gospel is. And who was deciding? The Roman Catholic Church, which was a church and state. So they walikuwa na council. So in ile watu sema ukitrace most of the churches, their doctrine, it composes of the Nicene Creed or non-Nicene Creed. Example, Catholic ni Nicene Creed. All the Protestant church, most of them Nicene Creed. Aya, non-Nicene Creed ni kama I think Jehovah Witness, the Mormon, watu wengine, kuna mingi sana. Hata Islam ina fall under hiyo category, non-Nicene. Sababu wana believe ile Jesus did not exist. The Jews, kuna Nicene na Nicene. Ni kama tu a word of study. Enda we look up kwa Google itakwambia kama unataka kujua hizi vitu. Kuna Nicene na Nicene. Kuna branch mbili za so Christianity hata iko that subdivision. Sababu kusema everything started from Nicene, ilikuwa Catholic hiyo. So ina split hivi. I wanna believe in Trinity, I believe in Trinity. So I wanna hii direction ya Bible, I wanna away from the Bible. I want they know too much. They know more than what you guys do. Whatever. So hiyo ndio just for the sake of study. Na explain it baadaye, by the way. Nini ingine? Sijui kama na how many minutes. Hope nimalize question. Why did they eat the apple? Why did not God not curse their mouth? Ah, I could curse mouth. God can do that. Almost Nigeria movie mingi. Sawa. Okay, nime move next question. Nataka kumaliza question. Na back hiyo nini? Okay, hii ni Christopher Chris Paul. Hata siwezi pronounce yote. I love the way Man Cave is taking shape with real discussion. Religion is a wide and misconceived topic, but I like the way you break it down right from its history. Hiyo ni kama na compliment. Ndio hivyo. I'm a history buff. I love history, by the way, kweli. I love history. So, nikitaka understand vitu, I wasn't there. I wasn't really there. Sikuwa huko. Mimi nimezaliwa juzi juzi tu. Hey, it depends. Ukiambia wase wako 20, utasema, oh, old school, 45, oh, it's old. Asian. But mi sikuwa huko 600 century BC ama AD. So the best I can do is read books. That's why it's important to read books. Sababu ina bring up to date with the information. Usipretend kama ati your life is the only most important life. There's a reason why the things happen the way they do. Okay, ingine ni gani? Ni aje bro, I'm a big fan of your content, particularly Man Cave Talk. Speaking in tongues is a legit thing. Kuna pretenders, hao ndio wengi. Kuna tongues of the angels pia. Imagine pia witches, sorcerers, warlocks speak in tongues. Niko na evidence. Speaking in tongues. Okay, from the top of my head, bila kuthink, story ya speaking in tongues inamaanishanga vile the disciples will receive the Holy Spirit. All this record, hata sijaangalia Bible, is in the book of Acts. Ndaipata nikitaka kuipata. What happened? Kuna, wacha ni explain haraka haraka. Kuna 12 tribes of Israel. Sawa, siwezi kumbuka zote. Benjamin, Naphtali, whatever, whatever. So in just summarize, kulikuwa na the southern kingdom and the northern kingdom. Sawa? Kwisha. Eh. Okay, the southern kingdom ilikuwa na nani? Ni kama tribe mbili, I think. Kwa sababu kuna Judah na Levites. Levites, kumbuka hawakuwa part of tribe, walikuwa ma priesthood. Levites. The northern tribe ilikuwa na 10. I think ni Benjamin na nani mwingine. Hizi ma tribe of Israel wali split. So the only king ule alikuwa king wa both north and south, I think ni Saul. Saul alikuwa king wa both. Alafu waka split. North wakakuwa na kingdom yao, south wakakuwa na kingdom yao. Ni kama tuseme Wasomali. Wasomali, kuna Wasomali Kenya, kuna Wasomali Somalia. The division ya country na Kenya ni ile, hao wote ni ma cousins ama ma relatives. Ni ile tu division ya hizi ma international borders, whatever. But that means nothing. Kuna Wasudanese wako Sudan, Wasudanese wako Kenya. It's the same thing, ni ile tu border iliwa divide, but it's the same people. So kuna northern tribe, southern tribe, they are both Israelites. So what happens in most of the Israelites wali move towards Europe. So some of them started speaking Greek. Okay, example. Mi ni Mkenya, naishi, mi ni Mswahili, very proud Eastleigh person, very proud of being Eastleigh. Number 9. Number 9 inamaanisha, number 9 is very special, by the way. Number 9 is a number of truth. Ndawaambia hizi vitu baadaye. Number 9 kwa Bible, number 9 ni truth, inamaanisha truth. Number 9. Everything number 9, by the way. Hiyo ndio anchor point. The number that anchors everything ni number 9. Kama hujaijua. Number 9 ndio the anchor, hiyo ndio Number 8 ni infinity. Number 1 ni God. Number 3 ni the unity of God. Number 2 ni division. Number 4 ni earth, four corners of the earth. Number 5 nimesahau. Number 6 ni the sign, the man na evil. 666 evil. 6 moja ni man, 666 ni evil, corrupted man. Number 7 ni completion, Sabbath. Number 8 ni infinity. Number 9 ni truth. Melewa hizi vitu, hizi ni Hebrew, ndawa explain na break it down. Nimeigusia tu, ni mta baadaye. Hizo ndio namba za Bible, by the way. Number 12 ni the whole thing. Kuna 10, okay, nasema mpaka 9. Okay, tuache hizo story number. Nisahau zote. So turudi back kwa hii hapa hivi. So Acts. So my Israelites wameenda North tribe. Wamekuwa conquered, Babylon, nini nini. So wengine wanaongea Babylon ilikuwa Babylon, hiyo jina Mbabi. Babi ni Babylon. Hawa wa Rastafari nao believe ati mababi ni wale wase ile the false teaching. Sababu sema kuna the Christian teaching, the not Christian, hiyo jina si nini. Kuna ile the good teaching and the false teaching. So the false teaching inaitwa Babylon. Hata kwa Bible ni the false teaching ni Babylon. So Babylon ndio ilikuwa the one kingdom that was so big and the first kingdom to propagate the evil in the world, to create a system of evil in the world. Mpaka leo tuna hiyo system, Babylon system. Hizi ma government manini ilianzia Babylon. So Babylon kama ndio the kwa babi. Babi ni kwa, well, the teachings of the false teachings. Hiyo ni maana ya Babylon by the way kwa Bible. So ikaanza na hiyo story Babylon. Alafu of course kulikuwa na sijui ni kingdom nyingine baadaye, ingine baadaye, ingine baadaye, but just to stick to the point. Sawa. So Babylon conquered Israel. So what language does Babylon speak? Chaldean. Chaldean ndio wanakuwa speak Babylon, Chaldean. So Chaldean, some Hebrew, wacha sema jina Hebrew. 12 tribes ni Hebrew wote. They started speaking Chaldean. Some of them would speak Italian. Some of them would speak Greek. So what did they do? They moved away. Ni kama wale ma Jews in the diaspora. Unajua hiyo jina? Kenyan in diaspora. Mimi Kenyan in diaspora. Na bado naongea Kiswahili. Sinaongea Kiswahili sasa, naongea Kiswahili bado. Niko US, muongee Kizungu, labda na accent ya Kizungu kidogo, but bado muongee Kiswahili. I'm a Kenyan in the diaspora. So when Jesus ascended to heaven, alafu akawacha ma disciples, iko ina fall directly to the seven feasts of the Jewish feast. Hii ni story deep. Musikie uchungu, by the way, sababu I can't do this in an hour. I mean, it's so much teaching. But so the Holy Spirit came. When it came, the disciples, his 12 disciples, were speaking in tongues. Speaking in tongues inamaanisha a language you can understand. What does that mean exactly kwa Acts? Inamaanisha if I am Peter, I speak Luo, I speak Luhya, I speak Kikuyu. In my, like, I'm speaking a language, preaching, and while I'm preaching, the Luos can understand me. The Luhyas can understand me. That's the language. Speaking in tongues. Why? Because these Luos, Luhyas, everybody, ama wanaongea Kiswahili.
Because every year the Jews from the diaspora will come to Jerusalem for the feast. Yom Kippur, hizo ma Pasak, Pasak ni Pasaka, ile Easter. Easter ni pagan, Pasak ndio ni Pasaka, ndio Pasaka, Pasak. Hiyo ndio the real nini, the Day of Atonement ni October fall. So hizo ma feast za Israel ziko huko hivyo. So they would come back ile kama vile Waislamu wana pilgrimage, Hajj. So the Jews will come back to Jerusalem. But because they live away from Jerusalem, their kids spoke different languages. Kama sasa watoto wangu, they're half Kenyan, half Americans. So mimi I'm Kenyan American. Au ni American Kenyans. Kwa nini? They are first American, alafu pia ni baba yao ni Mkenya. So they don't speak Swahili. So nikiwapreachia, when the Holy Spirit came in the beginning, ilikuwa inaongea tongues of the people who were the Hebrews who were in Jerusalem. Walikuwa, they could understand what the disciples were saying in their own languages. What does that mean? If I'm a Hebrew by my lineage, my great grandparents was a Hebrew, but I live in Italy, I speak Italian. When I come to Jerusalem, when Peter or Paul or whatever, these people, the disciples were preaching to me, I could understand them in Italian. Why? Because I live in Italy. If I speak English, because I live in... That's what the thing says. Ni tongues za understood tongues. See, the tongues of angels ni quote Paul is making in an argument. Naweza pulio kitu saidi kwambie. It's a quote. I'm very disturbed. Just in case. That is how long. You're going to get so passionate. Sababu ni ile misconception ile. Unaona? Speaking in tongues. Iko wapi hapa? In the Bible. Unaona? Speaking in tongues. Kuna Bible isema hivi, wacha nisome moja haraka haraka. For anyone who speaks in a tongue does not speak to men but to God. Indeed, no one understands him. He utters mysterious with this spirit. But anyone who prophesies speaks to men for their strengthening and encouragement and comfort. He who speaks in a tongue edifies himself, but he who prophesies edifies the church. Hii ni verse gani? First Corinthians chapter 14. Acha nifungue hiyo. Huyu ni Paul anaongea argument. In case you thought Paul was supporting you. Paul ni professor bana. Paul ni Sanhedrin. He spoke three languages. Alikuwa Hebrew, but he was a very intelligent guy, by the way. Ukisoma Romans ni kama unasoma writings za professor. He's one of the most learned Bible writers in the New Testament. Hii ni First Corinthians chapter 14. 14 ndio hizo nini? First 14 ngapi? Hii hapa hivi. Acha nisome First Corinthians chapter 14. Hii ni example, by the way. But now, brethren, I come to you speaking in tongues. What does that mean when Paul said, "I come to you speaking in tongues"? In Corinthians. Do you know where Corinth is? Corinth in Greece. Present day Greece. Kuna Mediterranean Sea. So when Paul could speak more languages. He was a smart, educated young man. I gonna speak Hebrew, Greek, na Latin. Everything. He was a professor. Paul's dad was very rich. So, brethren, now brethren, I come to you speaking with tongues. What shall I profit you unless I speak to you either by revelation, by knowledge, by prophecy, or by teachings, even things without life? Whether flute, harp, they make a sound, unless they make a distinction of the sound, how will it be known what is piped or played? For if the trumpet makes an uncertain sound, who will prepare for battle? Example, kusikia boing, boing, hiyo inamaanisha watu wanakuomba. Boing, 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 hiyo ni danger. Wee, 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 hiyo ni 991. You know what that means. Hajasema speaking in... Okay, maybe ni too much. This is too much evidence. This is too easy for me. What happens is this. 1905. 1905, kuna movement in California. Inaitwa nini? Little Tokyo ama little something. Kuna hii ni church history, by the way. Kuna some churches, Wesleyan, inaitwa Wesleyan, Wesleys ilikuwa part of Puritans, They wanted to be more holy than everybody else. Unajua kilio happen, msana anaanza movement ya church, atakuwa unique ndiye apate wafuasi wake. So what does he do? Anasema you need the it's the four corners of the kuna ile the three. Hii ni topic ingine, by the way. This guy Emmanuel Lacunza, I think is his name, Emmanuel Lacunza, kitu kaa hiyo, akaanza movement. So what the movement ile ana preach the gospel, but at some point anaanza kuimba, alafu anza ku speak in tongues. Emmanuel Lacunza, he's an African American guy, by the way. Where was he from? Louisiana, also voodoo. So what happens ni ile he was preaching the gospel and speaking in tongues, and people started coming to his church because ilikuwa very attractive. 1905 in the USA, in California, Hollywood headquarters. So because he was doing that, he attracted the attention of people. Then the white people, the black people came to that church. All of them, kulikuwa na racism bado, by the way. At this, while the racism is still going on, white people, white fellowship, and the black people fellowship, they come to that church just to listen to him preach because he speaks in tongues. It was spirituality, something movement in the 19th century ya religion. Ile church ina morph morph hivi. So through that, ni church. What does church do? Ni non-profit America. You guys, I don't know if you know how that works. Non-profit haulipi taxes. So all the money you receive as offering, you can grow the church easily. Why? Because church is a tax exempt status in America. As long as you political, uko sawa. Emmanuel Lacunza akaanza the Pentecostal movement. It can grow over time. How many years? 100 and now something. That's where the speaking in tongues came from. Speaking in tongues is only like 120 years, maybe. Ikuanzia kwa nini? What they do is like you use the Bible to justify why you do something. Nishaongea story before, by the way. People do that. Unatafuta Bible verse mbili tatu, unazinit pamoja, unasema I have hapo mwaga na ma fake plants hapa, by the way. Na fake plant. Kuna hii hapa hii. Hii ni aesthetics. Nachukua hii, nachukua hii, alafu na infuse pamoja, alafu nasema, "Ah, this is a mango tree." Unaona hivyo? It's just putting stuff. Ile tu ana mgusagusa vitu, mupe na maprop ni muelewe. Maybe. Pentecostal movement ndio hiyo mpaka leo. Ashabra shabra shabra, hiyo ni Emmanuel Lacunza. Hiyo ni, I think Emmanuel Lacunza, ngoja, maybe niko wrong. It's 100 years old. So I mean, I'm not offending anybody. Wewe kama ni Pentecostal, it's not your choice. Ulizaliwa tu hapo hivyo. Emmanuel, ngoja, Emmanuel Lacunza. Okay, Emmanuel Lacunza. Sikia hii jina. Emmanuel D. Lacunza, SJ, was a Jesuit priest who used the ama ni jina ingine. Nimetafuta jina ingine. Labda si Emmanuel Lacunza. Hiyo ni Jesuit. Pole pole pole. Ngoja. I'm totally wrong na hiyo jina, by the way. Si Emmanuel Lacunza. No. Nimechukua Catholic priest. Kabisa, bure kabisa. I'm so sorry. Si Emmanuel Lacunza. Erase that, scratch that. No. Si Emmanuel Lacunza. Hiyo ni story ingine tena. Nimeconfuse. Bas. Naitwa hivi. Inaitwa Azusa Street Revival. Ndio hiyo sasa, Azusa. Azusa. Google it. Google it, by the way. Azusa Street Revival. Azusa Street Revival was a historical series of revival meetings that took place in Los Angeles, California. It was led by William J. Seymour, an African-American preacher. Ba, si Emmanuel, I'm so sorry. Si Emmanuel, I'm so sorry. Erase Emmanuel Lacunza. Hiyo ni priest mwingine wa Jesuits. Hiyo ni story nyingine tena. Na mix up, by the way. Ni hiyo jina Lacunza na hiyo Azusa imeni confuse. Sona. I'm so sorry. Erase hiyo Emmanuel Lacunza. So angalia hivi. The Azusa Street Revival was a historical series of revival meetings that took place in Los Angeles, California. It was led by William J. Seymour, an African-American preacher. The revival began on April 9th, 1906, and continued until roughly 1915. On the night of April 9, 1906, Seymour and seven men were waiting on guard on Bonnie Bay Street when suddenly, as they hit, when suddenly As though hit by a bolt of lightning, they were knocked off their chairs to the floor. And the other seven men began to speak in tongues and shout out loud praises, loud praising God. The news quickly spread and the city was stirred. Crowds gathered and services were moved outside to accommodate the crowds who came from all over. People fell down as they approached and attributed it to God. People were baptized in the Holy Spirit and the sick were said to be healed. The testimony of those who attended Azusa Street Revival was, "I was saved, sanctified, and filled with the Holy Spirit." In the reference of the three works of the grace, Holiness Pentecostal, the original branch of Pentecostalism. To further accommodate the crowd, an old, dilapidated two-story frame building at 312 Azusa Street in the industrial section of the city was secured. This building, originally built for an African Methodist Episcopal Church, had more recently been used as a live stable, storage building, tenement house in this humble Azusa Street mission and continues 3 years revival. When did the Pentecostal holiness start? 1906. April 6, 1906. How many years is that? 1906, 2006, 2016, 2026. Less than 120 years old. So, okay, now people start asking you real questions. Why are you doing this? Oh, Paul said, let's look for the Bible evidence. Mnaona hiyo story sahi, by the way. I'm not picking on anybody. In history, you can Google it. The Azusa. Actually, spelled, by the way. You guys are very smart, by the way. Azusa Street Revival. A Z A Z. Ni kama A Z U S USA. Azusa. A Z U S A Street Revival. Look it up. Ndio kwa comments below. Kama hiyo ndio Pentecostal. Imeanza April 9th, 1906. People were praying. Something happened like lightning. They fell down on the ground. They attributed that to the Holy Spirit. While he claimed this was the Holy Spirit. Ilikuwa something miraculous. Ika happen. Wakasema, this is the Holy Spirit. It became a movement. It's a church to this day. What do you mean you're speaking the tongues of angels? Hiyo ni quote ya Paul tu. Hata Paul mwenyewe anasema, if you read in context, ile verse imesema sahi sahi ya Paul imesema nini? Sahi sahi imesema nini hapa hivi? Hii ya Corinthians imesema nini? Ni study, by the way. For anyone who speaks in a tongue does not speak to men but to God. Okay, speaking a tongue. Indeed, no one understands him. He utters mysterious with his spirit. But anyone who... So unasikia hiyo contrast. Hii verse ni gani, by the way? Acha niende pamoja kabisa nimalizane naye. Juu mnaweza sema labda naongea vitu zangu. 1 Corinthians 14 chapter 2. 14, angalia hapa. Chapter 2. So inasema prophecies and tongues. Hiyo ndio title ya hii. Mupenda jina ma title. Inasema pursue love and desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy. For he who speaks in a tongue does not speak to men, but to God. For no one understands him. However, in the spirit he speaks mysteries. But he who prophesies speaks edification and exhortation and comfort to men. He who speaks in a tongue edifies himself. But he who prophesies edifies the church. I wish you all spoke with tongues, but even more that your prophecy, for he who prophesies is greater than he who speaks with tongues. Sikia hiyo, he who prophesies is greater than he who speaks in tongues. Sikia hiyo story? Unasikia? I wish you all spoke with tongues, but even more you prophesy. For he who prophesies is greater than he who speaks in tongues, unless indeed he interprets, that the church may receive edification. Paul, okay, hiyo ni verse moja. What is he talking about? How do you read the Bible?
Hii verse usema umejipandisha meaning. Continue. But now, brethren, I come to you to speak with tongues. What shall I profit you unless I speak to you either by revelation, by knowledge, by prophecy, or by teaching? Even things without life, whether flute, harp, nishaongea story sahi. For tongues must be interpreted. See tongues that ashabara, ashabara, blah, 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 blah. Nobody knows what you're talking about. Why are you doing that? Ni show off. Ni kwa man came nisema ashabara, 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 ashabara. Mna understand nini sasa hiyo? No. Anyway, that's just me. Maybe it's atheism in me and agnostic. Kama uko spiritual utakuwa offended. Ni Bible mse. Soma Bible. Fanya hivi. Chukua Bible. How do I read books? Mwa sema kila siku. Kuna book nasoma saa hii the last 2 weeks, 4, 3 weeks. Hata sijai mention your book by the way. Sitawaambia, naambia baadaye if need be. The first time kusoma book ni kama umeenda it's the first time for everything. Okay. Another example. Sijui nimeongea for how long. Hata sijui. Time, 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 time. Hope see 1 hour past. Ukienda Dubai for the first time. The first time uende Dubai. Acha niseme hivi, the first time nilienda Florida, nilipanda ndege nikashuka. Okay, I expect the airport to look in a certain way. Nikafika airport ya Florida, tulikuwa wase wengi tunakaa pamoja. Alafu nikangojea wase wengine juu kuna wase walipitia Texas wakarudi hivi. Ile flight ilikuwa available, ilikuwa click fast fast fast. Tukangojeana. So nika notice when you're in Mexico, in Florida, most people are Spanish, si white. Oh, kwa airport, hata kwa airport, kwa job, kila kitu. Hey, inakaa different hivi. Alafu tukaenda tukapanda ilikuwa train ama kitu kaa hiyo ama basi, I think ni basi. Tukaenda kwa hoteli yetu, tukabook in, tukacheck in. Aya, the second day nikaenda kutembea tembea around sasa, nikaona, oh, kuna hii, ilikuwa Orlando, I think Orlando, Florida. Kuna ile Sea World, kuna nini. So after a day nikakuwa familiar na territory. Tukarudi Minnesota kwa airport. So nikirudi kwa airport now, because I've been there before, ilikuwa familiar kwangu. Why? Because I've seen it already. Familiarity. So that's ukisoma book, read the book the first time. Kwa nini? The whole book the first time. Kwa nini? Ndio upate ile layout ya book. What is he talking about? Kila kitu, kila kitu, ukuwe familiarity nayo. Then come back one from the beginning sahi. Useme, what are the things that stood out when I was reading? If possible, while you're reading, andika notes to make your life easier. Hii ni kama habit yangu sahi. Andika notes. Au kuna wase kuja page hivi ama unaweka bookmark hapo. Alafu kuja back sasa, wacha ni review story tena. So read the whole book, come back. Anza sasa kuchukua zile pointers, zile vitu zile make sense kwako. That's how you read a book. Wewe soma book man, oh, nishasoma hiyo book once, nimekupoa. Ah, hiyo ni ignorance. Hiyo si kusoma book. Read the whole book first, umalize. Pata lay around, then come back and read again. But ukisema kama umegrow up church, umeambiwa vitu, imekuwa indoctrinated. Unachapua every Sunday. Ashabara, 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 atang, atang. Alafu kuje wanakuuliza maswali, unakudefend hiyo truth yako based on kile umeambiwa. Go check it out. Go check it out. Alafu ndio ukisha check it out useme, oh, as an adult, si indoctrinated, ulisema well, you discover truth by yourself. Mimi hata singesoma Bible by the way kitambo. Hata sikuwa, hata the first time niko kwa truck stop, nikaambiwa can we open sijui some, hata sijasema nini, Corinthians chapter 4. Nikasema, oh my goodness, akanipatia Bible. Nikaanza, ah man, amesema nini? Nikaenda kwa table of contents, table of contents. Sijui kama mnaiona, hope mnaiona. Table of contents. Nikasema, okay, amesema jina gani hiyo? Oh my goodness. Kuna sijui Micah, kuna sijui Nahum, kuna Habakkuk, kuna sijui Haggai. Haggai ni jina Bible kweli? Akia nani? Isaiah, kuna Lamentations, sijui kuna New Testament tena, akia nani? Philemon, Titus, Timothy. Ai! By the time asema ati, okay, now let's go to Corinthians, nilikuwa nishachanganyikiwa mpaka nifunga Bible. Huyu msee aka next to mimi akachukua Bible yangu akanifunga. Unajua how many times niko naangalia table of contents? How many times? So many times before nijue kile nasema. Ilikuwa ni truck stop by the way. Niko home, niko mahali Oklahoma, niko Ohio, ni Sunday. Umeamka asubuhi kwa truck yako umeenda kula breakfast.
But kuna wasee wana preach church. Kuna wasee wamekaa chini unasikiza story. Nisema, well, I got nothing to do. Na deliver vacation Monday, so truck driver. Unakaa chini unasikiza tu. Unaona? Alafu unakuuliza maswali. The same thing when you maswali, I was asking the same questions too. Sema, wait a minute. Mwa na time saa zingine, si ndio? Nikingojea mzigo. You sometimes unafaa kudeliver Houston mzigo na truck uko loaded kesho asubuhi na umefika leo jioni. So unalala, unaamka, alafu una drive kwa hiyo customer, una deliver. Ukisha deliver mzigo, next una pick on Sunday usiku. So kuna between Saturday asubuhi mpaka Sunday nothing to do. Utaangalia ung'ethie, uangalie highway, ufanye nini, uwatch ma movie. As you skill kwa YouTube ilikuwa noma sana YouTube siku hiyo. Sasa ndio YouTube iko. So nikaanza kusoma Bible. Ilikuwa boring, by the way. Hakuna pictures. Very boring. Sasa hata hujui words ni gani. Nilisoma New King James, niko familiar nayo. Ilinisumbua kichwa. But hiyo kusumbua kichwa, the good things you have to work hard for them. Nika understand ile layout. I don't admit I know everything kwa Bible. Ni ile nilisoma ile I know where the things are. Kwa sababu niko na overview. Nimefly kwa city. Nimefly Nairobi, kina Nairobi nimefly hapa na plane. I flew over Nairobi. So at least I flew over the Bible. Najua mahali kila kitu iko. Unaona? Specifically ndaipata though nikitafuta. Kwa nini? Juu nishaisoma yote. So kaniambia, hebu ongea juu ya hii, nakumbuka ilikuwa Corinthians. Ah, okay, Corinthians. Narudi huko. Ni ile layout niko nayo. Mwaza Q&A, hope ni mwaza Q&A by the way. Aki ya nani? Sitaki kurudia hizi vitu tena. Hata kienda mbali, acha iende mbali. Labda nakata video mara mbili. So ni Azusa Street Revival. William C. Emmanuel Lacunza. I'm so sorry mseme. Emmanuel Lacunza ni Jesuit. Hiyo ni story nyingine. Hiyo ni story nawaambia, hiyo story ni story nyingine kabisa hiyo tena. Hata sijui bado nimeigusa. Mtaniuliza maswali sasa. Nyewe wase, acha tu niwache hiyo story. Okay. So hii ni speaking in tongues. Hata hii sifanyi justice, by the way. Nimeexplain tu why origin ilianza kwa Azusa Street Revival April 6, 1906. April 8, 1906. Azusa Street Revival. Nimeanza Pentecostal movement, holiness. It's the naweza explain. Kumekuwa na ma revival kwa Christianity. Every time Christianity ina evolve, alafu inakuwa na masa branches. So hiyo holiness ndio ilikuwa the third branch ama the fourth branch. Kuna ile Protestant movement ilikuwa Reformation, alafu kuna ile the first awakening, kuna the second awakening, alafu the third awakening. The third awakening ndio mambo ya holiness, speaking in tongues. Second awakening ndio ili produce Jehovah Witness na sijui nini nini. First awakening ndio ili produce kina Martin Luther King na Martin Luther ule wa Germany, ile Protestant Reformation, First Awakening. Ni kama jina za kuexplain hiyo ile historical ya church. Kuna First Awakening, ile Protestant movement, Second Awakening ile wasana moja second coming, Third Awakening ni holiness. Hizi ni history, ni church history, modern day church history from maybe 200 years ago, from maybe 600 years ago. So this is history, by the way. I'm not, kumbuka mimi ni atheist, agnostic and spiritual. Si religious. Religious amaanisha you're putting me in a box. Like I belong to this church because this church is the only vehicle to heaven. They want your money. Anyway, but you need to support the church too. Come on, in a part of a group, support the group. Nothing wrong with that. Ni non-profit. How are they gonna make money if you go to a church and ulipange sadaka, you're a waste of time. Kwa nini? Because the church haina funding. They have to get funding from you. It's a community. It's a community of like-minded people. I'm not knocking down church, by the way. Ni kama club. So enda kwa hiyo club na ulipe, pay your dues for the club because nobody's paying the due, whatever. But it's a good concept too, but kuna watu hiyo, kuna watu misled nayo. Unaona hiyo story? Kuwa spiritual, soma Bible kwanza, alafu identify a community. Kwa sababu if you're spiritual by yourself, okay, last word, last word. How many questions mebaki hapa? Acha nione. Ilikuwa tufanyie video ya wedding. Hii wedding nafanyia, nataka kuona video ya wedding. Kuna wedding na kame best yangu. Ndauliza kama naweza, sijui kama naweza kubali. Ni wedding ya msee personal. You can't really share stuff unless akubali. Was Moses black? Hizi ndazikamia baadaye. Huu ni Dado Zubiri, kitu kama hiyo. Was Moses black? Okay. This is the last. Okay, hii ni page moja ya question. Nimegusia mob. Hii ni nifanyie wedding, alafu kuna hii speaking in tongues, alafu at least imebaki tu question moja. Nimalize ama simalize? Ndamaliza hiyo moja imebaki peke yake. Moja tu, page moja, alafu nianze kwa new questions tena zingine. Okay. Sasa niende wapi kwanza?
Iende wapi kwanza? Ama hata sijui. Hizi vitu zifunguka. Tuende wapi kwanza? Hata sijui. Tumalize hii moja ama tuende ingine? Ah, man. Sasa inaonekana tamalize ingine. Okay, wacha tumalize question hii. Bro, I want to say Moses, bro, you want to say Moses was black? Waiting for this explanation in the new video. Okay. Moses alikuwa Hebrew. Alafu Egyptian was ruled by black people. Hii ni history. Hii si nini? Hii si ati Bible, hii ni history. Egyptian ilikuwa black people. Kwa sababu Africa as we know it today, sio the same Africa ilikuwa before. Africa ilikuwa ina stretch from North Africa, Saudi Arabia ilikuwa part of Africa yote hiyo. Saudi Arabia hiyo yote hiyo kwenda hivi juu Mediterranean ilikuwa Africa yote, ilikuwa considered Africa. Yote hiyo, Red Sea yote hiyo across na kila kilikuwa Africa bado. Kwa sababu ukiangalia continent divide ni ile tu sasa what happens ni kama nizaita Phoenicians walikama wakaconquer north of Africa. Phoenicians waliconquer north of Africa. So vile waliconquer, au ndio wamesettle kwa Africa saa hii. Present day history. Awa Morocco, kina Gaddafi, au si Africans. Au walikame from huko wakakuja kuconquer hivi. So waliconquer hii place yote hii. So ni kwa sababu that's what it depends who's telling the story. If it's white people telling this, kama in UK telling the story, what do they say? Wasemanga sub-Saharan Africa. Inamaanisha nini? Sub-Saharan, which means AKA, go look it up. Sub-Saharan means black people Africa. That's it. But remember, black people didn't exist huku chini Sub-Saharan, walikuwa north pia. Sababu kuna group ya Africa inaitwa the Moors. The Moors ruled Spain, ruled Europe for so many years. Why? The Moors were the best warriors. Hata Spain ikienda kuconquer colonies South America, huko South America, walikuwa wamehire ma Moors. Because they always knew Africans are the best soldiers. That's why ilifika time ya slavery, because they had guns, walijua if you want to get the best slaves in the world, get the black people. They know. So Moses, okay, suppose tuende kwa hiyo argument yako, you want to know, maybe una believe Moses was white, kwa sababu ushawatch ile movie moja ile ya Hollywood. Hollywood ikudanganya, by the way, kwa sababu niliuliza my sister-in-law, "How do you know Moses was white?" Sema, "Remember the movie?" The movie? Yeah, movie, blindly, ukiona movie, juu ni moving pictures, inakupatia idea, it plants an idea in your mind. Africa is ruled by black people. Egypt. Moses is Hebrew. Hebrews are slaves in Egypt. Why? Kwa sababu when Joseph alikuwa second vice president or second governor, ile time alikuwa Egypt, when he died, the Hebrews people wali outpopulate, wali population yao ilikuwa higher than Egyptians. So the next pharaoh kuingia akakuwa threatened, akasema, hawa say nikiwawachia tu waendelee kuincrease hivi, they will take over the kingdom. We'll have more of them than the Egyptians. So what do they do? Waka subjugate them into slavery for 430 years. By the way, ni kama hii America pia hii from 16th century to sahi, African Americans, kama the same history repeated. Watu kwa hiyo comparison. So if Egyptians were black people and Moses was raised by the daughter of the Pharaoh, what color was Moses? Pointy, white. Wewe niambie. Sababu Moses akona blend in na Egyptians. If the Egyptians, okay, suppose, okay, tuseme Egyptians are not, they are white. If they are white, then Moses was white. But if they are black, then Moses was black. Okay, so tuendelee back in history. When Jesus was born in Jerusalem, Herod, ule alikuwa Roman Empire, Roman leader in Judea, alitaka kuua all the 2-year old. Why? Sababu an entourage from the east, which is China, came this way kuletea the new king of the Jews gifts. According to huyu Pilate or whatever jina yake, alikuwa anajua yeye ndio the king of the Jews. Alikuwa governor in the Roman eyes, but in his eyes anajua yeye ndio mdosi wa the Jews. So akisikia a king of the Jews has been born, alikuwa threatened. Sema, "Let's kill all the 2 years old." Jesus escaped to Egypt. He came back, I think, when he was 8 or 12 or something. Hiyo ni history. So if Jesus escaped to Egypt, and Egyptians were Africans, and Hebrews were white, Suppose. Why would you blend in in a country where you stand out? Hii ndio swali nauliza. Tumia tu logic useme. Chances are, if anything, the history of the Bible, the Old Testament, everything, everybody was black. Sababu hii mambo ya white na white was invented in 16th century when the Portuguese and the, which is a very small country, and Spain, they were trying to justify slavery. But again, even in the old days, kulikuwa na slaves huko Arabia. They always considered the Ethiopians as black people. Yani ilikuwa kama stigma, hiyo color ya skin ni funny. Not knowing that these people are dark because they live in the sun, equator. So na Egyptian kingdom haikuwa pale ati Cairo, ilikuwa hapa katikati hapa hapa karibu na Sudan. So ukiangalia history, hata ukiangalia pyramids, kuna pyramids huko hivyo Giza, na kuna hizi ma statue ziko huku before karibu na ni hiyo Nile hiyo endaje. So ukiangalia history utumie tu logic, unaweza kuona. Alafu something funny ni ile every creation, every statue in Egypt imepatikana wamevunja mapua, mapua imevunjwa. Kwa nini? Who has the flat nose? Wewe angalia hiyo pyramid, angalia pyramid zote. Kwani ni accident by accident every pyramid is missing the nose? They were trying to erase the Africanism, the wide nose kama yangu hii ya kubreathe hewa. So the reason why we have wide noses is juu tuna need more air kwa hot temperature. Wazungu hao wana narrow because ushakuwa winter air is very thin. Sun yule imeongoza. Si ati tulemee. Baridi hiyo tulemea sisi. Unaona? So hiyo ndio conclusion yangu nilikiangalia vile events ya kupanga panga kila kitu inakaa Moses must have been dark skin. Hata siseme black ndio ku offended, dark skin. Sababu aliblendaje history yote. The enemy sema hivi, the whole Bible, the Old Testament, all these stories hapa hivi black people. Sababu hata Hittites walikuwa black. So if David alihave a kid Solomon na Bathsheba who was Hittite, who was black, that means Solomon was black. Kwa nini? Ama kama if suppose nani David was pointy, ai hata sijui. To the back to David, who was David grandmother? Ruth. Ruth alikuwa from wapi? Yeah, hata sijui. There's so much of it. Hata na stories. Hii imeenda 1 hour, imeenda mbali sana by the way. Hata sijui hii video ni how long sahi. So yani ni dada Zubira ama Zubeiri? Naona. Hapa sema you hit the nail on the head. Better to be a businessman than an employee. Employee salary comes once a month. Hiyo si question, I think ni ile tu ni screenshot. Hii ni discuss please next video scripture race of Moses. Oh, pia nyingine so hiyo. That's what nasema my point. Ukiangalia vitu, the reason why you're called sub-Saharan ni is another name for a smart way of saying you're black. Sababu when the Phoenicians conquered North Africa, wali push all the Africans towards the south. Alafu kwa map ya 18th century huku Ghana, Gold Coast, ikaitwa the Kingdom of Judah. The Kingdom of Judah. J-U, Judah. So why would Africans call themselves the Kingdom of Judah? Alafu kirudi juu kwa huko kuna ma Ethiopians watu black wako Israel. Lakini wako very discriminated. Alafu kuna time, kuna controversy moja ilitoka in the 70s, 80s, they were making those women wasizae. They don't want them to keep hata huyu nani huyu president wa sijui ni Yassin Barak alisema, how come the Jews when they left Israel they were black and when they came back they were white? Sikia story. Wanajua, they know what's happening. Ni whitewashing of everything. Kwa nini? Kujustify Babylonian system ile ya capitalism. Ni business by the way siku hizi. So ukiangalia history kidogo tu, na wasema kitu moja about truth. Truth cannot be, truth, definition of truth ni ile something that cannot be hidden. It's always available. Truth. You can't hide truth. Truth is truth. So chances are hata kama angekuwa black alikuwa pointy. I don't even know. Mi naona tu ni kwa black. Either dark skin black ama light skin. So I don't know, but he was never white. Kwa sababu the Phoenicians came later on. Actually, Africa imekuwa conquered vizuri kabisa na Islam. Wale ma caliphate waliconquer yote because they were that's what on West Africa ni more Muslim, alafu Hapo ndo waliconquer. Wangeconquer nini ilikuwaje? Ethiopia, kwa sababu Ethiopia ilikuwa lineage ya Solomon. Solomon alikuwa na mtoi na the Queen of Sheba. Ndio ukienda Ethiopia au ita the Menelik the 16th or something. Menelik ndio hiyo jina Menelik. So because Solomon was, mom was Hittite, so Solomon was black, akakuwa na mtoi na yani ukiangalia hizo vitu kuna so many evidence uki break down. Naweza break down in a future video. Itakuwa boring though. Hii man cave imekuwa sasa kaa hizi swali zinakuwa. Just read the Bible, mse. Read the Bible. I think read the Bible itakuwa poa. Sababu tuta catch up na kila mtu. Tusiongee vitu hakuna. No. Sababu I can't really teach the whole thing. Itakuwa a whole channel. Nitakuwa shut down na YouTube. So ndio hivyo. Hata ni machana hiyo story nyingine, acha nimalize tu question. Hiyo ni question ya mwisho ya Moses was black. Hiyo ndio assumption yangu based on evidence. Nafanya hivi, I will put those things down. Yani I'll lead you to, nisemaje? Ndakupatia points ile ya kuexplain hii kitu uone vile, yani where I'm coming from, my perspective. Uangalie huo kwa hiyo lineage hata ya Jesus, who was black and how, kwa sababu black hiyo watu mna, oh, my kids sahi mimi ni black. Mama yao ni Germany, ni Mgerman, Danish, Norwegian. Ni baba yake ni Denmark, mama yake ni Germany. So yeye ni kaa mixture. Hiyo ni my country, whatever country. Mimi ni black. So watoi wangu ni mixed. So mtoi wangu akienda aoe mzungu mwingine, wapate watoi. Okay, mtoi mmoja atakuwa mzungu, mwingine atakuwa black. Hiyo lineage yangu 4, 5, 6, 7 generations from now itakuwa ina live on bado. Kwa mtoto azaliwa mahali hata white na white afanana na mimi kabisa, anapaka mapua na kila kitu. Hata labda kuna skin. Ushindwe, where did this kid come from? Oh, his great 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 grandfather was black. Na black ni ndio the dominant gene, by the way, kwa DNA. So huwezi lose hiyo black anywhere. No. Hata sema Adam and Eve was black. Sababu ulitoka kwa Adama. Adama ni ile the earth. Adam. Adama, ground. Ground ni color gani? Hebu angalia color ya soil. Either ama ni white, sijui kama Mungu ali create Adam kwa sand ya Mombasa. Sandy beaches of Mombasa. Kuna hiyo hata race iko exist until 16th century when they wanted to justify slavery. That's almost amazing story. Hizi vitu ni controversial, sasa kuongea kwa channel nda shut you down. Hadi nimenotice nimeweza kwa shut down kiasi juu naongea juu ya Bible. Mara kuni nilifanya hivyo Instagram, by the way. Instagram nilikuwa shut down kabisa. Kabisa, hata TikTok walinifungia kabisa. The moment tunaingia story ya Biblia wanakuchuja nje. It's not good for their business. No. Mimi naongea tu juu ni man cave, naongea Kiswahili nisema labda niko comfortable. Nikizimiwa sawa sawa tu. That's why siongei hizi story kwa mtandao juu ukianza story ya religion kama unaanza kwa sababu unajua religion ni non-profit. Inafaa kuwa non-profit. Ukianza kuambia wasee mainstream wana shut down juu si friendly for their business. That's why. So at least nimecover questions more. Zile sijamaliza nayo ndawashow vitu. Okay, let me acha nione future promises. Ndaanza hivi just to get everybody on board. Ndado summary ya every book in the Bible. Summary. Ile what to expect if you read Genesis, what to expect. If you read Exodus, what to expect. Ndado hiyo summary in future. Ndio ile tu watu wale wakue ule msako too lazy to read, nimpatie overview kwa rahisi ku read. Alafu ndado reason why God ali create the world. Karibu nigusie saidi, kaona nikigusia saidi itatake kama 1 hour tena. He created for his own pleasure. Mkitaka leakage, enda usome Proverbs chapter 16. Proverbs chapter 16. Niko naandika down, mwandika down ndio nisi lose point ile nikue in nini. Proverbs 16 naongea juu story. Angalia, ama nisome ndio imalizie naye. Kwa sababu Proverbs 16, that's why God created the world. Is for, okay, acha ni explain tu bala kusoma itakuwa story mob. Naigusia next time. Naifanyia video yake kivyake. Ni hivi, God is a creative being. Is very creative. Very creative being. That's a being just for the sake of argument. Is creative. So what God does ni ile you create kitu. Alafu anaiangalia. Akiangalia, asa, this is beautiful. That's what a creation ya world alianza ile it was good, it was good, it was good, it was good, it was good. Alafu on the seventh day akatulia akasema he rested from all his work. Aliadmire akaiangalia. But the most important work he did was the sixth day, kucreate binadamu. Alicreate Adam. Why? Because alitaka, he wanted somebody to appreciate his creation. Hiyo ndio story.
God gets satisfaction na hiyo ni kama compliment hivi. Ile na hiyo kitu hiyo ya God, hiyo aspect ya creativeness, hata sisi tuko nayo binadamu. When you do something, you want satisfaction. Ile mtu akucompliment, "Hey, that's a good job, Albert." Oh, it feels good. It feels good when somebody appreciates your work and your effort. It feels good. That's hiyo ndio nature ya God. So kucreate Adam, akarealize, "Oh, nimecreate Adam." Kaambia, "You name the animals." Kwa nini? Anataka kuwe part of your mix. Nimecreate, but I give you dominion, authority. Just name them. Adam akaziname. Akarealize, okay, why did God create Adam? Alitaka companion, kama beste. Alitaka beste yake. Yani ile amecreate, of course what everybody else knows that God can create, but alitaka a new, kuna aspects mob za hii creation. Of course alicreate binadamu kusolve ile problem ya the devil akirebel from heaven, but hii ingine ya creation ilikuwa ile sa ile, wacha hiyo the big picture, the small picture, alitaka tu, let me create this world, alafu ni create a human being who has all my quality except he is limited by flesh. Why? Ndio ile story yake ile ya devil akimwaccuse ati alikuwa egocentric. Actually, when the atheists claim that God is misogynistic, egocentric, that's exactly what the devil says, by the way. The devil, you accuse God of being misogynistic. He wants to be loved, he wants to be approved, he wants to be become it's a bad thing. And I guess the funny thing ile, when the devil accuses God of those things, those are the same thing the devil desires. It's funny. Ni kama reverse psychology. You're accusing somebody of the things that you actually desire to have. But you claim because anakuuliza you did wrong by doing that. Watu do hivyo kila saa. Hata wife you do kila saa. Anado kitu funny, I call her out for it. Then anakuni accuse of killjoy or something. Example, namwambia ama ni personal. Oh boy, oh boy, oh boy. Hata sijui, hata tu hiyo story. Okay. Mi na business, wife ana business. Ana make do, mi na make do. Nikamshow, sasa uendeshe truck anymore, una madere. Mi na I'm driving anymore. The reason why I drive and I still have more trucks, the reason why I drive ni ile driving give me discipline. Sababu when I'm driving, mi naambia ukweli by the way, everybody loves spending money. So wife ameishia shopping one day, amespend sijui $600. Kamuuliza, "What did you buy?" Akaniambia, "Oh, vitu za watu nini nini nini." Nikamwambia, "Okay, nipatie hiyo list ya nini." Akasema, "Oh, unajua sitaki kupatia list, utakuwa kupick on me." Nikamwambia, "Pa, nipatie tu list ile tu roho safi." Nikaiangalia. Expenses za watoi ni kama $60. Hii ingine yote ni impulsive buying. Nikamuuliza, if you're making money, alafu uanze kuspend hivyo 600 in a day, na udo job uko home the whole day, I guarantee you, you'll run broke before you know it. Sababu why? It's easy to spend than to save. Mimi on the other hand, muenda job 5 days a week. I don't buy anything besides fuel. Nikibuy vitu mu buy weekendi, groceries, na maybe anything I want mu buy weekend. Sababu najua 5 days is making money. 2 days weekend ni kuspend hiyo do, but a percentage of it. Najipatia ngiri moja niseme I'll spend 250 every week. So nikiskip last weekend, ndatumia 500 this week. Nikiskip the whole month, ndo buy maybe lens moja ya camera. Hivyo ndo mudu. Cashback inakam, hiyo naweza tumia cashback kwa sababu ni cashback. Nikamwambia ukianza kudo hivyo sahi sahi sahi, you will run broke before you know it. It's easy to spend than to save. Sikia story, unaona? So guys, akaanza kuni accuse mimi of being, you know what? No. You do that too. Kaambia, yeah, that's what you think, I do the same thing too. Lakini kumbuka huwezi ishi life yako bila itwaje boundaries. Utafail, utafail. You always fail bila boundaries. You gotta have some boundaries. Ukimake do utaspend. Everybody loves spending. But lazima ukuwe na limit. Mujiekea limit. Nikibuy hii, hapana, hata kama na need kitu, how much do I need this thing? Do I really need a Sennheiser MKE 600? No. Do I need it? No, I don't need it. Oh, but I have cash back. Let me get it, Sennheiser. Hata situmii sahi. Do I need a Shure microphone? No. Do I need it? No, no, no. Nikipata chapa baadaye na buy. Okay. Do I need a Zoom F3? Okay, what is Oh boy. Mubuy vitu, musema I anticipate vitu. It's what keeps me in the house. I'm a homebody. In winter muka kwa hao tu. Hivyo sasa.
So kujustify your story, that's the difference. Kujustify story, super justify story. Ndio story sasa. God made the world for his own pleasure. Ali made Adam akuwe na best, a friend. What happened? Then I realize it's good, it's good, it's good, it's good, it's good, it's good, it's good. It's not good for man to be alone. Kwa nini? Sababu God mwenyewe alirealize nimecreate hii world is so beautiful and I created a man on the sixth day, nimempatia kwenda dominion, dominion, dominion hivyo kingdom, king's dominion. So Adam was a king of earth. Akauza hiyo, ni kama alikuwa fup na the devil. The devil is the king of the earth right now to this day. Devil ndio ana own hii earth. Yani ndio that's why aliattend ile meeting ile ya Job. Hata msanii amesomea hiyo Job tena. Na time kweli ama niongea kila kitu. Sijui itakuwa 2 hours bana kinda hiyo story. But anyway, ndasoma hiyo Job pia. Huyo ule msanii niambia nisome ndamaliza hiyo Job by the way. I'm trying, nataka kutoa hizi ma Q&A out of the system. Kuna more bado. But nini, kuna vitu mob mpaka nasikia nimechanganyikiwa. I wish ingekuwa tu ile simplicity life ilikuwa very simple. Sasa ina ma Q&A sijui ngapi. So God created Adam for his own. I realize Adam, it's not good for man to be alone. Kwa nini? Sababu God realized I'm still God, he's God in flesh, Adam. So let me make him Eve. So while God is doing God's business, Adam atakuwa peke yake, atakuwa na Eve. That's why Eve ni opposite ya Adam. Ile kumcompliment, kumaliza. That's God's creation. He loves creating. So God is always a creative. So even as a human being, when do you find pleasure? Ukicreate. Uliza wasanii. Bro wangu ni msanii. Amekuwa msanii sahi. Bro wangu amekuwa artist. Hiyo ndio vitu moja. Yaani bro wangu you thrive na vitu creation, kitu artist ile ku create vitu ana thrive more hivyo. Mambo ya business hapana, si yake. Ametoa mangoma, hata ametumia ngoma zingine ndaziplay umsikie vile ni noma sana. Nimwambia okay, sijui kama niko wrong. Nimwambia focus na ngoma zile si conscious, zile watu wa dance dance, ngoma za raha, si ngoma sadness. At least kuwa na raha sadness, raha sadness, kitu kaa hiyo. Sasa ame create ngoma mbili this week ziko more party party song, kitu kaa hiyo. I wish angekuwa naishi hapa na mimi, tungekuwa na studio hapa sahii. Anyway, hata kama siku moja ndamleta tu. So God creates for his own pleasure, si ya binadamu. Don't blame him. I'm create. Ni kama ukinunua shamba, shamba ni yako. You build whatever you want, you get satisfaction. Niko na shamba Nakuru ni 50 acres, ni build mansion ya 18 bedrooms, iko na driveway, nimebuy Lamborghini, nimebuy. That's human beings. That's what we want to do. That's how we seek pleasure, ile by doing things. So that's what God does. But asema I won't leave man alone, namtengenezea an opposite of man, a woman. So he's a creative God. So that okay, acha nimalize na hii. Hii itakuwa 2 hours labda nakatai for the first time, nakatai itakuwa part 1, part 2. Sasa sawa tu. Hii ni Proverbs 14, sawa? Proverbs 14 ni one of the things that talked about that. I think ni Proverbs 4, or 16, I'm sorry, 16. Hii ni ya mwisho, final word. Video ya 2 hours by the way, hata sijui 2 hours. Naangalia hiyo time pale ni 2 hours. Okay, ni 2 hours ya kitu kaa hiyo, hata sijui. Nasema hivi, Proverbs 16 inasema hivi: "The preparation of the heart belongs to man, but the answer of the tongue is from God." Sikia hiyo. The preparation of the heart belongs to men, but the answer of the tongue is from God. All the ways of a man are pure in his own eyes, but the Lord weighs the spirit. Commit your work to the Lord, and your thoughts will be established. Sikia story. Commit your works to the Lord, and your thoughts will be established. Mimi, that's me. When I started reading the Bible and doing what the Bible says, just for fun, everything started working out. Me, hata sinanga stress by the way. Ile stress ile ina distract. Kuna ile stress ile nafaa kwenda nifanye hivi nifanye hivi alafu nimaliza na accomplish. Ile stress ile major ile, I don't have any stress anymore. Do I have money problems? No. I proudly say so. Before nikuwe nazo. Sasa I don't have any money problems. I mean, I'm sorry. Siko ubaya. I don't have money problems. Why? I did what the Bible says to do. For fun. Chukua, read, especially Proverbs, in the wisdom. Wacha niendelee. I'm sorry to interrupt. So it's maybe commit your works to the Lord and your thoughts will be established.
The Lord has made all for himself. Yes, even the wicked for the day of doom. Excuse me. The Lord has made all for himself. Yes, even the wicked for the days of doom. Huyu ni nani? Proverbs ama ni David ama nani? David. Anajua. Everyone proud in his heart is an abomination. Everyone proud in his heart is an abomination to the Lord. Though they join forces, none will go unpunished. In mercy and truth, atonement, payback, is provided for iniquity. And by fear of the Lord, one departs from evil. When a man's ways pleases the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Sikia your story, by the way. These are just words. Oh, I'm atheist. I don't read the Bible. Wisdom. Do that. Do that and see what happens. Nakwambia, msemaje? Ambia Bible, I dare you. I dare you. I dare you the things you say in Proverbs. Anasema nini hapa hivi? When a man's ways pleases the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Sikia story. These are words, by the way. If these are not words to live by. Okay, sir. Better is a little with righteousness than vast revenue without justice. Ndipo kuna do kidogo but righteousness than kuna do mingi revenue without justice. Words of wisdom. A man's heart plans his ways, but the Lord directs his steps. Divination is on the lips of the king. His mouth must not transgress his judgment. Honest weights and scales are the Lord's. All the weight in the bags are his work. In an abomination for the king to commit, it is an abomination for the king to commit wickedness. For a throne is established by righteousness. Righteousness inamaanisha the right way of doing things. Kama wewe ni king, you're already the king. Kama wewe ni president, you're already the president. You don't have any excuse to do evil things. Kwa nini? You have the best seat in the job. Your job is to serve people. That's what makes God happy. Righteous lips are a delight to the king, and they love him who speaks what is right. A message of death is the king's wrath, but a wise man will appease it. In the light of the king's face is life, and his favor is like clouds of the latter rain. How much better to get wisdom than gold, and to get understanding is to be chosen rather than silver. The highway of the upright is to depart from evil. He who keeps his ways preserves his soul. Let me repeat you. The highway of the upright is to depart from evil. He who keeps his way preserves his soul. Pride goes before destruction, and haughtiness spirit before fall. Ni kama ile pride goes before fall. Maybe kuna translation nyingine kwa ingine ndio the same. Hii ni New King James. Better to be a humble spirit with the lowly than to divide the spoil with the proud. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. I'm a blessed is he. Blessed and happy in the same word. The wise in his heart will be called prudent. The sweetness of the lips increases learning. The wise in his heart will be called prudent. The sweetness of his lips increases learning. Understanding is a wellspring of life to him who has it. But the correction of fools is folly. Tawachi hapo. Mi ni atheist, somangi Bible. Why? Because I listened to somebody say that somebody, that the arguments from the somebody is somebody, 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 whatever. That used to be me. When I read this book, nikapata hizi words. Okay, I didn't even know that hizi my wise sayings, some of them, they're directly from the Bible. I didn't even know that, by the way. Just ile fundisho ni ile mambo ya Adam na Eve, history ya 5-year old na manza story. Nobody actually told me that the Bible says these things sometimes. Nikasoma mwenyewe. Overview, you fly over the Bible first. Then you come back on kusoma sa ile you start visiting places. Kuna watu sema aje, because I'm in America, my goal is to visit every major city in America. Hata kwa naongea story na Ibra jana, Ibra.
Ibra sema anataka kudo video in future aende hizi ma state acover the same thing I do huku US, Minnesota, I do the same thing kwa kila state. Kujiita kwa different views. Ubaya ni ile channel ijashika sana mpaka ile time anaweza kuwa independent, lazima adu job kidogo. Kama bro, usijali, that thing is coming. Utakuwa na do, you can travel around and kama ule Ismarwa, ni Ismarwa, you travel the world. Ama ule ni Delphin 254 kutoka hiyo, wale ma nomad, una travel tu na unalipwa bado. You make money in your sleep, so you can travel and show people more places. That's the ideal thing ya YouTube kitu kaa hiyo. Una travel tu kishow wasee vitu, traveling vlogger kitu kaa hiyo. So oh boy, oh boy, oh boy. Hii ni 2 hours, that's you can edit video. But ni hiyo story by the way, say. Yaani soma tu Bible, fly over, fly over. Sema nda fly over hivi America nimalize, alafu niende kuvisit small cities. Nianze na Genesis, niende Exodus, niende Leviticus, niende Numbers, niende Deuteronomy, niende Joshua, niende Esther, niende First Chronicles, Second Chronicles, First Kings, Second Kings, First Samuel, Second Samuel. Niende hivyo hivyo hivyo, niende hizi ma prophets, ma Habakkuk, ma fly all, visit all these cities pole pole, take your time. Proverbs hata ishi nayo kila siku. Sababu Proverbs, if you read words in the Bible and you do what the words say about financing, you will be rich. By the way, you will be rich. God only allows people to have money who get the money to serve other people. Akupatia pesa alafu ufocus na selfishness, utakill hiyo business, itakufa kabisa. Sababu selfishness ni ile you get the money, bala kulipa wafanyakazi, unakunywa hiyo, unakula hiyo chakula yote. Selfishly, for self preservation. Utaua business. Sababu ni kama a dead sea. Maji ina flow in, it doesn't flow out. The only way to make money ni kuwa na cash flow. Sikia jina cash flow. Ina flow, ina flow kwa watu, ina flow. Buy matruck tano, andika madere. Wacha madere wa make do. Mimi nikipata hata sasa hivi nimelipa dere, hata sijalipa na hiyo job bado, but nimemlipa anyway. Nimetoa do yangu. Ni do yangu ama si do, ndo ya business anyway. Ni attitude. What did I learn this from the Bible? Some few sentences za kufundisha vitu. Pride, selfishness, pride. Theme ya Bible ni hivi. If sin yenyewe, ndio sin, God did not even create sin. Sin ni accidentally happen through the creation. Sin is an accident. Like in God's presence, sin does not exist. Actually, the presence of God consumes sin. Kama moto, inachoma sin. Why? Because sin ni evil, the virus, it exists kwa system. It's not even supposed to be there. Inakam na attitude fulani. Na hiyo attitude, the main component, ile the pillar of the attitude, ni pride and selfishness. God's ni gani? Ni yake selflessness. Humility and selflessness ni godliness. Pride and selfishness ni sin. So sin ni hivi. If this is righteous, uangalie mirror hivi. The other sin ni the other side of the mirror. Ile iko opposite ile. Ile hapa niko hii side ni left, hii ni right. Kwa mirror ni opposite. Hii side inakuwa left, inakuwa right. Sin ni the opposite of what God is. Pride and selfishness ni humility and selflessness. So God is selfless. Hiyo ndio love. Hii ni sin. Selfishness. Selfishness leads to destruction. Selflessness lives everlasting. Hiyo ndio story za sema leo. Video ya 2 hours leo. Hata labda mta watch, but sawa tu, nimeongea. Nimetry cover questions zote leo. Juu ya Moses na Moses, at least nikigusia next time in future, at least nimeanza ma Q&A leo. Hata hii video itaitwa Q&A. Hata sasa sema tu hii the rest of the Q&A ndio title ya hii video. Sasa sawa, sasa acha niingie bus, niingie ni vitu zingine, nianze activity ya siku. Sasa hii ni 9 by then, nimeanza hii video 7, sijui itakuwa 2 hours na kamera mbili, but I doubt it if I'll use both of them. Natumia moja for now.
Maisha States.
Ndio hii video ingia haraka haraka. Au si hata battery zinakufa sasa hii. Hii ni 2 hours. Sasa sawa, tunaona baadaye. Battery imekufa. Tumaliza hii. As I say, if this is the first time you're watching me on this channel, kumbuka, this is Albo Maisha States. If you have any questions, comment down below. Like the video, subscribe if you haven't already, share the video with all your friends and enemies, and I'll see you next time. Peace.
Kamera moja imekufa by the way. Nimeanza na hii kamera hapa. Sasa